Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi kilichopita tulikuwa naye dada yetu Shazmeen ambaye alituelezea zaidi kuhusiana na nini haswa saratani ya matiti na je, inampata mwanamume au ni mwanamke peke yake, na tukaweza kufahamu risk factors ambazo mtu ukifanya zinakuletea au zitakufanya wewe kama mwanamke au mwanamume kupata saratani ya matiti. Na pia katika hicho hicho kipindi tuliweza kuangazia swala zima la signs ama dalili za kujua iwapo wewe kama mwanamke au mwanamume uko na kansa, na tukaelezea kadhaa, na katika hiki kipindi tutaweza pia kujua zaidi kuhusiana na dalili hizo na pia jinsi unaweza kufahamu uko na saratani ya matiti. Kuelekea kwako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena Shazmeen, jinsi uko nyumbani? Naam, karibu tena. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuangazia dalili kadhaa ama uliweza kumwelezea mpenzi mtazamaji dalili kadhaa za saratani ya matiti, na tukawa pia hatujamaliza, ilikuwa bado endelea kuelezea, nikakukatiza kutokana na muda ulikuwa ni mchache. Na katika kipindi hiki insha Allah, katika hii awamu ya kwanza tungependa kufahamu dalili zaidi za ambazo mtu anaweza kufahamu kama ako na saratani ya matiti. Naam.
Naam. Katika dalili za saratani ya matiti kama nilivyosema awali, kuna dalili 11 ambao unaweza kuona kwa macho na kuna hiyo dalili moja ambayo huwezi kuona kwa macho ila utakuwa unagusa the lump, na niliweza kueleza ni jinsi gani mtu ataweza kuangalia ile lump kwenye titi lake. Tukija kwa dalili hizi zingine yenye tunaangalia kwa macho, ndio sasa acha niendelee. Tuliachia kwenye chuchu na ningependa kuendelea kuanzia hapo. Nitatumia mkono wangu kueleza the different parts ya titi yenye tutaangalia na tutakuwa tunaangalia nini. Tukichukulia hapa kama chuchu yetu, yani nipple, tutaweza kuangalia signs gani zitakuwa kwenye tutaweza kuangalia signs gani ita indicate change katika nipple. So nambari ya kwanza katika chuchu tutaweza kuangalia kitu tunaita discharge. Discharge ni ile umajimaji ambao unatoka kwenye chuchu, na umajimaji hii au unyevunyevu huu, hii discharge ikiwa ni rangi ya nyekundu au colorless, haina rangi kabisa, na imemtoka mtu for a very long period of time, na mtu hanyonyeshi, hayuko under medication, hayuko kwenye adolescent, na imetoka discharge hii ya nyekundu au colorless, basi tunaweza kusema aende kwa for further testing kwa sababu it is an alarming sign. Nambari ya pili kwenye chuchu ni ile gamba, crust. Tukiwa tumeumia au tukiwa katika ile hali ya kukwaruzika, unaweza kupata kuna dead cells zimeform pale, new cells zimeform pale, zimeform chini yake, alafu kuna dead cells. So hiyo tumor ikiwa iko kwenye nipple, kama nilivyosema awali, saratani huwa kuna multiplication na alafu kuna ile death of the cells pia inakuwa katika a very high rate. So ikiwa iko hapo kwenye nipple inaweza kucause hiyo gamba kutoka kwenye surface. Nambari ya tatu katika nipple hii chuchu, another sign yenye tunaweza kuangalia ni inversion of the nipple. By inversion namaanisha kama chuchu ilikuwa inapaswa itoke, yani itoke kwenye titi, hii sasa inakuwa ni opposite, inaingia ndani, ina form kama ni denture, ina form kama a very big pore. Sasa ile chuchu inaingia kwa ndani hivi ya titi.
Na mind you, hapa hujaumia, hujapigwa, yani hujaumia kwenye hali yoyote ile, na imeinvert kwa ndani na for a very long time hiyo inversion inakuwa. Pia tukiangalia katika surrounding sasa, tukitoka kwenye chuchu tukiangalia kwenye surrounding ya chuchu, unaangalia what you call the skin sores, madonda ya skin, vidonda ambavyo vinatokana kwenye skin. Lakini vidonda hivi kama nilivyosema, hizi signs zote ambazo tunaangalia isiwe ni kuwa umeumia ama uko under medication alafu ikatokea. Haujaumia, haujaumizwa, haujaanguka na umeanza kutoka vidonda, na vidonda hivi vina take a very very long time to heal and sometimes might not even heal at all. Yani hizo vidonda, the skin sores, zinatokana hapo. Pia tukiangalia katika surrounding tuko na what we call dimple. A dimple. Dimple, najua watu wengi wanajua dimple ile ya shavu.
Yani ni shavu. Ndio.
Sasa vile vile dimple inatokea kwenye shavu, sina ningewaonyesha.
Naam.
Sasa vile vile hiyo dimple inatokea kwenye shavu, basi inaweza kutokea kwenye titi lako.
Ndio.
Lakini sasa hii dimple haimove. Nilivyoeleza hapo awali, ukiangalia hizi signs, sasa ukimove, ukibend, hiyo dimple iko hapo hapo, haimove, iko katika hiyo hiyo one stagnant point, basi itakuwa ni alarming sign. Reason ya dimple kutokea ni kama ile tumor iko under the skin, iko under that particular place, alafu sasa ina affect the cells just right above it, causing that denture. Now this denture, it can happen either by a dimple ama this next sign that I'm going to tell you, the orange peel skin. Orange peel skin haimaanishi kuwa ile skin itabadilika kuwa color orange, lakini hii skin itakuwa kama ile ganda la chungwa. Ganda la chungwa liko vipi? Liko na tundu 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 nyingi. Sasa hiyo skin inabadilika kuwa hivyo, inakuwa na tundu nyingi. Sasa hii tumor iko just beneath the skin, ina cause those cells kurudi ndani, ina open the pores. It's opening the pores ya all around. So unaweza kuona ile titi imebadilika ikawa na very many open pores. Ukiangalia hivi unaona tu ni kama chungwa, ila haiko color orange. Pia katika surrounding hapa tutaangalia what we call thick area. By thick area I mean kama thick area iko hapa, hii surrounding yote ya titi la binadamu iko na texture moja, alafu hapa sasa inakuwa ni ngumu kupita kiasi.
Naam.
Hii inaweza kusababishwa na kama hiyo tumor ime cause blockage of capillaries. Ikicause blockage, basi kuna sehemu ambayo itakosa blood supply, na ikikosa blood supply, sasa ndio hivyo inakuwa kama na mgando, inakuwa very thick.
Naam. Ndio. Naam.
So utaweza kujua, it's very easy to detect hiyo, kwa sababu hii yote itakuwa ni uniform texture, hii inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu sana.
Naam.
So pia tukiangalia tunaweza kunotice bumps. Kama hii ilikuwa ni original shape, una notice bump imetokea hivi, na sana sana huwa haziumi, painless bumps. Na ndio maana unapata watu wengi tukiwauliza ni vipi mami ulikaa na hizi symptoms mpaka imefika stage 3 ndio umekimbilia hospitali, imefika stage ya maanake nilivyokuambia katika saratani ya matiti hizi signs zinajitokeza from early stages. So ukija kumuuliza ni vipi uliona hizi signs na ukanyamazia hukuenda hospitali, ataweza kukuambia haikuwa inauma.
Na watu wamezoea sign, kuona sign lazima uwe unaumwa.
Yeah. Na ndio hivyo tunapaswa kuelimisha wanajamii, si lazima ikuwe sign inauma. Nyingi hizi haziumi, unakuwa tu na change haiumi. So unaweza kupata hiyo bump imetokea ama change Another sign ni change in shape and size. Unajua umbo la titi lako liko umbo fulani, lakini suddenly unaanza kuona ni kama imetofautiana shape kidogo, pahali nipo lilikuwa kama ilikuwa ni hapa, unaona hii tissue zote zimesongea huko, nipple yako sasa iko side hii. Inaweza kuwa shape ya aina yoyote, lakini ukiona hiyo shape imebadilika, then inaweza kuwa very alarming. Change in shape and size pia. Wapate titi moja inaendelea kukua kuliko ingine, like ile kupita kiasi, then inaweza kuwa ni a very big alarming sign. Alafu pia tunaweza kuwa na red or hotness. Hiyo ni kama ile flashes. Unaweza kuona like part of the breast iko na temperature iliyozidi, una feel that hotness, na sana sana inaweza kuja na itchiness ama isije na itchiness. So it is usually red stroke hot, alafu in bracket with itchiness or not. So unakuwa na ile unahisi tu like sehemu ya titi iko na joto fulani, iko na irritation fulani ambayo inaweza kuja na itchiness or not. Ukiwa umepata hiyo itchiness, nilivyosema pia kwenye menses, siku za hedhi, mtu anaweza kuwa na hiyo itchiness, lakini sasa hii ni ya kupita kiasi, alafu pia muda, waangalia ni muda gani, mwezi wa kwanza umepita, wa pili, basi si normal.
Shukran sana Shazmeen kwa kuweza kumwelezea mpenzi mtazamaji kuhusiana na dalili ambazo anaweza kuzifahamu wakati anafaa kuangalia atajua vipi ako na kansa ya matiti. Na natumai kama kuna ambao tutakuwa tumesahau, mpenzi mtazamaji ataweza kutujuza, labda kuna mwingine amepitia na kuna watu wanapitia matokeo kama hayo. Na pia imekuwa ni somo zuri. Natumai dalili hizo ataweza kutilia maanani mtu ambaye hata kama ni yule mwenye ameingia adolescence, ni mwenye ako katika miaka yake ya 40, wataweza kujua ima ni mwanamume, asione kwamba ni jambo la mwanamke peke yake, ataweza kufahamu. Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea na awamu ya pili. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Shazmeen ameweza kutuelezea na kutuelezea dalili za kuweza kufahamu kama mpenzi mtazamaji unaweza kuwa na saratani ya matiti. Na hili linatokana na swala la kwamba kipindi kilichopita aliweza kuelezea kwa uchache, lakini katika kipindi hiki ameweza kuelezea kwa upana na kukuelezea pia kwa ishara ili uweze kujua mpenzi mtazamaji ni vipi unafaa kujua kama uko na saratani ya matiti. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Shazmeen ameweza kuongelea zaidi na kutuelezea kiupana kuhusiana na dalili za kuweza kufahamu kama unaweza kuwa na saratani ya matiti. Na katika awamu ya pili tutaangalia myth and misconception. Kuna vitu katika mitaani utasikia labda mtu anapata breast cancer kwa sababu fulani, labda sio, ama mtu fulani hawezi kupata. Kama tulivyofahamu katika kipindi kilichopita, Shazmeen aliweza kutuelezea myth moja ya kwamba wanaume hawawezi kupatwa na saratani ya matiti, ilhali wanaweza kupata pia. Wao wako na vitu ambavyo wanawake wanavyo, lakini wao ni tofauti na sisi. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu hii ya pili ya kipindi chetu cha leo tutaweza kufahamu na kujua zaidi asili au vitu ambavyo vya asili ama pia vitu ambavyo watu wamezoea kuvisema kuhusiana na breast cancer na ambavyo sivyo vya ukweli.
Asante sana. Katika myths and misconception, ya kwanza kabisa ni ambayo nilikuwa nimesema hapo awali ni hiyo ya kuwa wanaume hawawezi kupata saratani ya matiti, lakini nimeweza kueleza kuwa wanaume wanaweza kupatwa na saratani ya matiti, na kuna myths nyingi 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 sana ambayo utapata hata zingine ni tofauti kutoka community moja kwenda ingine. Number one, tunaangalia ile the type of clothing of a woman. Watu wengi huwa husingizia saratani ya matiti kwa the type of bra ambao wanawake wanavaa. Utaweza kusikia mtu anakwambia usivae underwired bra, itakuletea saratani ya matiti.
Mm.
Usilale na bra ya black.
Ndiyo. Mhm.
Ya kuna mpaka color code, mtu anakwambia underwired bra ya black ndio yaleta saratani ya matiti. What happens is that hizi underwired bra maybe zitaweza kutuumiza ama zikaleta skin problem kwa sababu ya ile pricking, na mtu maybe anaweza kutokwa na kidonda kwa sababu ya ile pricking, na watu wanaweza kumistake hizo symptoms.
Mwingine akitoa itchiness. Ndiyo. Na kabla tujaendelea kuhusiana na swala zima la kwamba mwanamke anaambiwa usilale na bra.
Ndio.
Je, hiyo huwa inahusiana vipi katika afya?
Katika afya ni ile mambo ya aeration. It is very important asilale nayo, kwa sababu during the day kuna vile tuna restrict zile organs, ile yani tissues in a certain position. So at least pale kwenye while sleeping it is very recommended, hata kama yani to be fully fully free from any undergarment, not only bra, mpaka the underpants. It's very important for the body, but haimaanishi kuwa sasa ukilala nayo basi utapata saratani ya matiti.
Maana hiyo ndo kitu ambao ukiangalia sana wengi watakwambia usilale nayo utapata saratani ya matiti.
Ndio.
Ndiyo, naam.
Unajua when we are wearing these bras, saa zingine kuna zile zinabana zaidi, inaweza kukuumiza pahali fulani ukapatikana na shida fulani. Sasa mtu ana link hiyo shida directly to saratani. Waona umefanyika hivi, je, ingekuwa ni saratani? So wana link zile other problems, other breast health problems with breast cancer. So hizi myths zinaweza kuchepuka kwenye community. Tukitoka kwa underwired bras, kuna hii mambo ya deodorant. Kwambia deodorant fulani usitumie, deodorant fulani, these deodorants, if they're going to bring problem, hiyo problem itakuwa ni ya skin but not breast. So deodorants, you can apply deodorants, you can put on bras. Yeah, bora ukiona like ile bra imekuumiza nini, wear comfortable clothes as you wish.
Comfortable.
Alafu pia kuna hii myth ya ukiwa na matiti kubwa ama ukiwa na matiti ndogo. Nimepata hii swali mara nyingi sana sana nikiwa examine wasichana. We do examination sometimes, na nafanya clinical breast cancer clinical examination, saa zingine ile kuwafundisha na pia kuwafanyia huku nikiwafundisha. Unapata mtu anakuambia zangu ni ndogo, je, niko kwenye risk? Mwingine anakuambia zangu ni kubwa, niko kwenye risk. Mwingine anakuambia yangu mbona yani niko miaka fulani lakini nakaa hivi. So we have to know that kila binadamu akona umbile lake tofauti, na kuna a normal range of sizes and shapes of breast. Zina come in many shapes, zina come in many sizes, zina come in different forms. But health is not directly proportional to the size. Sasa mtu asikutie woga kwambia, ah, wewe hivyo zako zilivyokaa ni kama utapata. So hizo zote ni myths zinatia watu woga mpaka ile ya kwenda kufanya check up, zinatia watu woga za kufanya examination. Unapata watu wengine anakuwa na tu okay, nikiwa nafanya hiyo examination, kabla ya kuwafanyia huwa nawauliza, "How do you feel about it right now? Are you tensed?" Naambia kama yuko tensed ama no, nipate kujua ni kwa nini yuko tensed. Siwezi tu nikamwambia haya toa, haya toa, acha tukufanyie examination.
Ukamu-examine direct.
Hapana. So sana sana nikija kuwauliza like ni nini sana inakuogopesha katika hali hii ya mimi kukutest? Mwingine anakuambia naogopa kama niko na sign. Mwingine anakuambia mi nimewahi kuambiwa hivi kwa sababu zangu ziko hivi. Mwingine anakuambia zangu zilitoka kuchelewa.
Mwingine labda atawaza kwamba labda sasa ninafika stage ya mwisho na sijui.
Ndiyo sana. Sasa utapata pia katika hizi matamshi yao Hizi reasons zao za them having anxiety to examine, utapata kuna myths nyingi kama hao wanaosema yangu ilitoka kuchelewa ama yangu ilitoka mapema, je, niko na chance ya kupata breast cancer? So kuna some breast health issues that yani zinafaa ziwekwe mbali sana na myths za, yani zinafaa ziwekwe mbali na concept ya cancer. Maanake ikiwachanganya hivi ndio wanakuwa na hofu ya kuexamine. Pia katika hizi myths and misconception, nimewahi kusikia hii swala la kunyonyesha. Watu wengi wanasema kunyonyesha sana inachangia, ilhali it's the opposite.
Kutonyonyesha sana ndo inachangia.
Kutonyonyesha sana ndio inachangia, lakini kunyonyesha ina help. Lakini utapata mtu anakwambia wewe endelea tu kuzaa ukinyonyesha, ukinyonyesha
Hapo ndo utaweza kufahamu kwa nini dini inakuambia mnyonyeshe mtoto miaka 2.
miaka 2, yes.
Shukran sana, shukran sana Shazmeen kwa kuweza kutujibia na kutuelezea myths na misconceptions ambazo hupatikana kuhusiana na saratani ya matiti. Tukienda kuangalia kuhusiana na stages. Stages zipi ama daraja zipi ambazo breast cancer huwa ziko nazo, na pia tuangazie kuhusiana na preventions za breast cancer. Ni nini mtu anaweza kufanya ama kuzuia ili asiweze kupata saratani ya matiti? Naam.
Pia hapo katika ulivyotaja hiyo stages za breast cancer ni stage 1 to stage 4. Lakini pia unaweza kupata watu wanakuambia ukiwa kwa stage 3 kuendelea wewe kwisha. Lakini hiyo inaleta uoga sana, lakini pia hiyo ni myth.
Hiyo ndio huwa ni uoga sana wa watu.
Yes, early detection in early stages and early treatment saves lives. Lakini kuna pia vile unaweza kuwa saved kulingana na the type of tumor umepata. Unaona hizi tumors in the body, hata ikiwa cancerous ziko mara mbili. Niliposema hapo awali, any tumor in the body is not necessarily a cancerous tumor. Inaweza kuwa either cancerous or non-cancerous. Na ikiwa cancerous pia si lazima ikuwe ni ya kusambaa. Kuna malignant, hiyo malignant sasa kuna metastatic na kuna ile stagnant, ile static inabaki pale pamoja. So ikiwa mtu amepatikana na hiyo ambayo ni metastatic yenye kusambaa, pia treatment yake inakuwa tofauti kidogo kulingana na mwingine ya mwenye ambayo ni static, ina affect hapo kwa hapo. Najua kuna unaweza kusikia mtu mwingine anakuambia imesambaa kwenye akili, imesambaa kwenye liver, ini, imesambaa wapi wapi. Hiyo ni kwa sababu hiyo ni metastatic cancer and it is dangerous. Kwa sababu gani? Kila stages zikiongezeka kutoka stage 1 to stage 2 to stage 3 inaendelea kusambaa kwa mwili. It is very destructive. So mtu anaweza kuwa amefika huku lakini yake si hiyo metastatic. We were able to get a concept from a doctor from India, and alituambia kuwa kuna facilities that actually work with stage 3, stage 4 cancer patients. So as much as early detection in early stages in a save life, we have to bring them out hata wakiwa in these other stages, because you never know. You never know how the treatment will respond to the body. Kila mtu ana respond differently to treatment. Survival rate ya mtu katika hizi stages, as much as the stage is one of the factors of survival rate, we also have how the body heals, how the body works with medication. Ina react vipi to that treatment. We also have other factors. Ndio unaambiwa Other factors zinachangia. As I said hapo earlier, we usually do also counseling for cancer patients because saa zingine unaona si ile kansa ambayo imembwaga, ni ile msongamano wa mawazo. A lot of psychological problems. No one wants such a disease in their life. No one wants any abnormality in their life.
Unajua mtu ukifikia labda akiwaza kansa, sio mimi nishaisha.
Mishaisha. Mwingine yuandika will, mwingine we've had people wanting to suicide. And not only because of cancer. Utapata ashakubali kuwa nikiwa na cancer nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. But kuna other factors. Hii msongamano wa mawazo haitokani na yeye peke yake, pia the people surrounding. Na hii ni swala ambalo tumekuwa tukifight sana. How patients are handled in the oncology center. Utapata watu, nurses wengine ni wajeuri sana. How you break the news to that patient. Utaweza kumwambia vipi uko na saratani, hii ndio unapaswa kufanya. How you break the news to that patient, how you educate that patient. Nilivyosema hapo awali, huwezi kumsongeshea tu treatment ndio hii.
Lazima ufahamu.
Lazima umfahamishe, akae akijua this is what is happening to my body, this treatment ndio itanifanyia hivi, and this is what to expect, these are the risk, the side effects, I mean, these are the side effects that nafaa kuchungana nazo.
Ni ndio kitu na expect.
So all these factors zinasaidia katika hiyo the healing process and the survival rate of a patient. So factors ni nyingi nyingi sana, hatuwezi kuzungumza kwa undani kabisa, lakini it entails a lot. So when we are talking to the community about cancer, mwambie wewe ushafika stage fulani, kuisha wewe. Wewe ushafika, unamvunja moyo.
Unamvunja moyo.
Kuna mama namjua, singependa kuchukua jina lake kwa kuwa sijachukua permission yake kusimulia story yake, lakini she's part of our team, na alivyotueleza story yake alikuwa anasema alipoenda hospitali kuelezwa type of tumor, stage gani nini, aliambiwa yuko stage 3, and she was of course alikuwa katika ile state of nini. Daktari aliye break news to her alimwambia, je, tukisongeza ni kuambia uko a stage behind, will you have hopes of fighting this? She said yeah. And she was diagnosed years ago. She's still with us. Now she's one of the educators. She's educating. So how you break the news and how you are going to, yani how they're going to conceptualize it.
It matters a lot. Ataichukulia.
Atachukulia vipi? Yeah. So unaona hapo ilikuwa problem si stage, problem ni how is she going to take it. Na si ati hajui, yajua, but ile tu kuambiwa, nikisema tuisongeze a stage behind, how are you going to take it?
Kumpa mtu moyo.
Kama I'm going to take it well, nini? Then let's take it that way. So yeah, how they're going to take it. We have a lot of people, as I said hapo awali, they want to commit suicide, not because they've not accepted the fact that they have cancer, but because of how they are being treated, how they're being treated this in the surrounding families, divorce rates katika patients ambao kuna cancer iko very high. Cancer patients are being abandoned by their families. So hizi factors zote zinachangia. They need a very, very conducive environment. How we talk to them, how we address them, it really matters a lot.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana Shazmeen. Na tukienda kumalizia sababu ya muda na wakati, utueleze preventions za kansa. Na naamini wakati utakaokuja tutaweza kuangazia labda treatment yake na pia cure ya kansa ni ipi. Na ila kwa leo tumuelezee mpenzi mtazamaji, umuelezee mpenzi mtazamaji kuhusiana na preventions, yani kinga. Mtu anaweza fanya nini kujikinga ili asiweze kupatwa au kupatikana na saratani ya matiti? Tukimalizia.
So prevention of cancer, Huwa ni ile kureduce zile risk factors. So unaangalia risk factors gani zinaweza kuchangia to breast cancer, then acting accordingly. So kama unajua like I need to be physically fit, I need to be aware of what I eat, lifestyle ya mtu. Prevention number one, lifestyle. How you live, mind what you take in your body, what comes out of your body, how you use your body. Sasa hapa nazungumzia nutrition, nazungumzia physical exercise, nazungumzia regular checkups and examination. A lot of people fear examination. Ili ya kivyako mwenyewe tu self examination. Unaanza kisha roho inadunda du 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 du, unaacha.
Najiuliza, je, kama niko na
Yeah, like maybe I have it, so I rather not know. But you rather know early and take care of it early kuliko upate kujua. It's easy when ikipatikana mapema. Treatment inakuwa tofauti, inakuwa easy na inakuwa tofauti in all aspects, medically, financially. It's expensive. It's expensive to undergo cancer treatment, very expensive. Na it's one of the things that tuna fight sana wakuwe na support nayo katika hospitals. So when you have it, when you actually detect it early, you're helping yourself in many ways. Yeah. So lifestyle ya mtu, regular checkups, physical exercise. Alafu pia huwa nasema since genetic and inheritance inachangia pia katika cancer, when you have a family member who has gotten cancer of any kind, it is wise to get genetically tested. Uangalie kama ume inherit zile genes. It is very, very much, yani it's very much normal to live with those genes in the body na zisi mutate simply because your lifestyle iko sawa. So unaweza kuangalia ile genes, maybe you've inherited it because a family member akona any type of cancer. Si lazima iwe breast cancer, by the way. Huwa cancer ina come in very many challenging ways. So upate kujua kama umeinherit, then you live your life accordingly. You plan your lifestyle accordingly. The intake of water, the intake of fruits, they matter a lot. Na nitasisitiza sana self examination, checkups, mammogram for those who are 40 years and above. Yeah, annual screening, very, very important. And utapata those who actually go for the first time after a prolonged period of time ya kukataa kwenda, unaenda unapatikana nayo. So now imagine ingekuwa umeenda regularly, inakuwa detected very early.
Naam.
Yeah.
Shukran sana Shazmeen kwa kuweza kutuelezea zaidi kuhusiana na saratani ya matiti, na kupitia wewe nafahamu ya kwamba mpenzi mtazamaji atakuwa amefaidika na amepata mawili matatu kupitia somo lako la leo, kwa sababu tukipata watu kama wewe ambao mnaelezea jamii kuhusiana na vitu ambavyo vinaweza kuwasibu na vitu ambavyo wanafaa kujua vipi tutaweza kuepukana na jambo fulani ambalo likitupata, basi inakuwa ni nafuu na kuepukana na mambo mengi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili ukiwa naye dada yetu Shazmeen umeweza kufahamu zaidi kuhusiana na saratani ya matiti, na dada Shazmeen ameweza kuelezea myths and misconception, ameweza kuelezea ni vipi unaweza kuprevent au vitu vipi unafaa kufanya ili kuelewa ya kwamba kupunguza kule kupatikana kwa saratani ya matiti. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.